Tunafundisha hapa. Lakini sasa tunasogea mbele kidogo. Unajua wakati kwenye gari, wakati nilikuwa na nini, siku ya ilikuwa Jumatano. Wakati nakuja hapa kuna kitu Mungu akawa ananiambia, sorry, wakati naenda ninakolala kwenye hoteli ambayo nilifikia. Wakati pale niko pale Kahama. Bwana akawa ananifundisha jambo moja la ajabu sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa wakati ananiambia, niliwahi fundisha pia hapa. Akasema nakupa ili ukawape. Amen. Unajua mimi kurudi kwenye lile somo la awali linanisumbua sana kichwa. Lakini ukiona nimesimama tena narudi, ujue hata moyo wangu umeteseka. Amen. Siku moja nikawa na niko pale tulikuwa Malera, sehemu moja inaitwa Jojo. Wangapi wamefika Jojo? Kweli amefika mtumishi wa Mungu pale. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Zamani kulikuwa na mtu mmoja maarufu sana pale. Ile ulikuwa mji. Sasa hivi neema ya Mungu imeingia. Niwahi pita pale miaka hiyo ya nyuma. Tukawa tumeenda kuhubiri. Niliwaambia kwamba tuliwahi tembea kwa mguu mpaka Santilia. Wangapi wanakumbuka? Kwa mguu tulikatisha pale juu tukapaka, tulikuwa na sasa tukapata kanao tukaingia pale tukaenda Santilia kwa mguu. Sasa mimi nikawa nimeenda pale kuhubiri Injili. Sasa wakati ninafundisha palikuwa kuna mzee mmoja maarufu sana, kama umekaa Jojo unamfahamu, sitaki nitaje jina, pengine ndugu anaweza kawepo hapo. Sasa wakati nimeenda kuomba hifadhi nilale, wale watu wakakataa, wakasema basi tukupeleke kwa wanayempeleka, kumbe ndo mzee wa mji. Si niseme mchawi sijui. Si ndo alikohifadhi shetani ndo anakokaa, ni kama ni kituo. Kumbe wananipeleka, yani sawa na mtu kama anampeleka polisi. Wakawa wananipeleka pale, nenda. Wakanisindikiza pale. Yule bwana alikuwa na kilabu. Alikuwa anauzia pale nani kwake, ndo kumbe anafanyia na matambiko kule. Sio kilabu kama unavyoona watu wanaenda pale wanafanya na kunywa pombe, kumbe na viatu na vitu vya kwake. Alikuwa anafanya usiku tu. Mimi akanipeleka pale, nikaingia, mtumishi wako ni kweli, mtumishi wako nilale kweli, mtumishi wako nilale humu ndani. Niliomba maombi ya uchungu. Nikashangaa na nita usiku, ilikuwa saa 5 sana, nita usiku, mzee, tumekuandalia hapa, njoo uje ulale. Tufiki tulikuwa tunaandaa, tulikuwa tunaandaa hapa kulala. Nikasema asante Mungu. Nikaingia kulala. Usiku sikaanza kushindana na mimi tena. Akaja afanye vya kwake, anakutana na mzee wa siku. Asubuhi ananiambia umetokea wapi? Sema nimetokea Kyela. Sasa umefanya nini? Sema nimekuja kufungua tawi. Akalala siku ya kwanza, ya pili akahangaika. Mimi nilikuwa na vile zamani tulikuwa na vikoni speaker vile unaweka beti ndio unaanza kuhubiri. Yesu hapa nilihubiri mitaa yote. Wakaenda kutengeneza mazingira kwa mwenyekiti wa mtaa. Kamwambia yule bwana, sisi hatumtaki na hatutaki na aondoke. Amen. Nikawa nimeenda sehemu kuomba, walileta mvua ya ajabu. Ilinyesha huko tu, kwangu haikunyesha. Yale matone ya mvua maana yangenimwagikia ningeondoka. Amen. Lakini wale wenzangu wawili ambao tuliondoka nao usiku ule ule, kumbe walitishwa kwa sababu mmekuja hapa. Mmejileta. Kuna watu walikuja waliondoka, kuna watu walikuja waliondoka, na wakaondoka. Wakaaga usiku ule ule wakarudi, nikabaki mimi. Amen. Kama unakumbuka kuna mtumishi wangu alishuhudia kama tulimpakazia na kuhubiri mkutano wa nje. Mnakumbuka wakati kwa pale chini? Wachungaji mnakumbuka eh? Alisema tulimpakazia na kumpakazia. Kwa wanaliweka kama chambo tu kwenda kuhubiri. Niliposimama wale watu wakaandama, wakaambatana wachawi walikuwa 80. Wakatengeneza simba wa kichawi. Yule afisa mtendaji kwa sababu alinipenda akaja akasema, mtumishi wa Mungu sikiliza. Yaani usiku ndio tuondoka. Wamekuja kwangu wachawi 80. Umesema maombi tumempa onyo la mwisho aondoke, vinginevyo. Si unamuona mnyama, wamekuja na mnyama kabisa simba. Nikachukua kipaza sauti, sikiliza, alitengeneza simba, simba halagi watu.
Simba nakula swala, nakula nini, na kwa sababu wao wamefuga wana mifugo yao. Nisema huyu simba nitamwamuru atakula mifugo yao na mimi nitakuwa salama. Walifikiri utani, ndio walicheka wakapongezana. Tukaingia kwenye uwanja wa vita usiku, ikaanza mambo. Nikasuka moto Yesu, nikasema Mungu uliyenileta, uliniambia popote ambapo nyayo nitakanyaga kama Joshua. Nikasoma kitabu cha Joshua, popote ambapo nyayo zenu zitakanyaga ni penu nimewapa. Niko hapa, Mungu amenileta. Uliniambia nisiogope, nisifadhaike, ninakutegemea Mungu. Nikatoka. Nikawa kuna maziwa mengi mengi kule na kule kuna kipindi sijui sasa hivi kulikuwa na bei ndogo, maziwa ilikuwa yanauzwa bei ndogo, na mimi ni mpenzi sana maziwa, nikawa nikaenda kwenye maziwa. Wakati tumefika pale wakaanza kuongea maneno ya ajabu, vitisho, nini na nini, wanaongea wakasema ndo huyu, tutaka tuone. Amen. Nini maana yake? Nilichokisema ni kitu kimoja tu. Nikasema kama maisha yangu yamechangamana na waganga wa kienyeji, nina vitu vya kwao vya kidunia, wataniua kwa sababu nina vya kwao vya baba yao. Lakini kama aliyeniita ndo yule aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, aliyeumba mbingu na dunia, kama ndiye anayemtumikia huyu Yesu ambaye hapendi michanganyo, kama ndo aliyeniita, nikisema hapana mchawi, hapana mganga, au huyu simba watakulana wao, mimi nitabaki salama mpaka nitimize kusudi la Mungu. Likaendelea kanisa kipindi hicho ni urefu, liko mpaka hivi sasa. Amen. Jeshi la wokovu liko mpaka sasa. Amen. Tukatengeneza kanisa likawa hapo. Amen. Jambo likasogea pale, wakashinda kwenda nalo, wakaja kuileta hapa nani hapa waleta Irembo. Ndio liko jeshi la wokovu mpaka hivi sasa. Unalifahamu mtu cha Mungu kanisa? Yes. Liko mpaka hivi sasa. Jeshi la wokovu ndio liko pale. Sisi ndio sisi. Wakafikiri utani, asubuhi kukacha. Yule simba utafikia alirogwa. Na kama alivyomtengeneza wao, alitafuna vikondoo vyao, vimbuzi vyao kupita. Walijaribu kufanya kila njia ikiwezekana. Nisema mpaka malize. Nisema kwa sababu Biblia atainua silaha. Unajua Mungu anaweza kufanya, anasema kila silaha inayoinuka juu yenu haitafanikiwa. Na anasema hata tia malazi yote tunayojua sisi juu yetu atayaweka juu ya maadui. Nisema Bwana, kwa sababu mpango wao ulikutengeneza kunifilisi, na usiruhusu hata wangetengeneza teknolojia yao wasahau. Waliotengeneza teknolojia kutengeneza unyama waipoteze, ili wasimpoteze mnyama mpaka watengeneze, mpaka wakome. Walifanya kila njia. Maarifa waitengeneza, walipata maarifa kwa shetani kumtengeneza simba wa kipepo, lakini kumgeuza simba tena ule ili aondoke kwao walishindwa. Maarifa zikapotea. Kwa sababu nilimwambia maarifa ya wenye hekima, nilisema maarifa ya wenye hekima itawapotea. Maarifa yakapotea. Amen. Nini maana yangu kusema kwanza mfano huu? Nimeanza na mfano huu kwa sababu asilimia kubwa ya watu, kama nakumbuka Jumapili nikasema wengi wanaishi kwa hofu, kwa mashaka, kwa uoga, kwa wasiwasi. Anainuka nabii anasema kuna alama za familia. Unasahau kama iko damu ya Yesu imekutakasa. Kwa nini? Kama unaishi maisha ya dhambi, laana ni lazima kufuatilia. Lakini pale tu ulipokubali kumpa Yesu, laana iliondoka. Katika Warumi anasema hatupo chini ya sheria tena, wala kuwa chini la koma la utumwa. Sasa wengi wanawatengenezea mazingira ya laana, kwamba ukiishi maisha ya ufukara unaishi ni laana ya familia kuzunguka. Ukiishi maisha pengine ya unyonge, chochote kinachokuja kwako wanakimbilia kuona laana. Si kweli? Wakati fulani unakuwa ni muda tu unapita, ni muda. Si kila jambo ni laana. Nikasema hivi, wakati fulani unakuwa ni ufinyu tu wa nini? Wa kufikiri. Kwa si kila jambo ni laana. Ndio maana wengi wanamwacha Mungu kwa sababu kila jambo linalomkabili anamtupia mpira shetani, anamwacha Mungu, anamwacha, anakwenda kutafuta msaada kwa mganga wa kienyeji. Anakwenda kutafuta mganga. Kwa nini? Yaani biashara zijaenda vizuri, anahisi ni laana. Ili laana siondoke, hamtafute Mungu, anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Akishindwa huko mwingine, yaani kidogo angalau mwenye neema ndio anakwenda kwa mganga wa kienyeji mstaarabu. Tunawajua waganga wa kienyeji wastaarabu wanatumia msalaba kinyume na msalaba. Akuombei, hakupe msingi wa kusimama na Mungu ili ukazione baraka. Anakwambia chukua tu maji hayo, chukua tu mafuta ya upako, Yale mazingira, yani hakutengenezea uhusiano wako na Mungu, anakuaminisha kwenye vitu. Yaani baadaye ya kukurejesha kwa Mungu, anakutoa kabisa nje ya imani ya Mungu. Kwa nini wengi wameacha damu ya Yesu kuitumainia, wanatumainia maji tu? Hamwage mlangoni amfunike. Wewe tunajifunika kwa damu ya Yesu. Yesu akikufunika kwa damu yake, hakuna mchawi wala mganga kutoka kwako. Tuna shetani anafanikiwa kwa sababu tuna vitu vya kwao. Lakini ukiwa na kitu cha kimungu, hakuna mchawi wala mganga nyumbani kwako. Hata kama ndipo palikuwa maskani ya shetani, unapookoka siku zote nuru inaikimbiza giza. Hutakuja kuona giza. Oh, nuru inakimbia na iacha giza. No, leo hii tuna mwanga huu kwa sababu iko nuru juu ambayo tunajua. Jua likiondoka ndio giza linatawala. Mara nyingi giza linafuata mara ambapo nuru hakuna. Kwa maana yake nini? Mtu akikwambia una laana, maana yake nini? Maana yake ndani yako hauna Mungu. Kwa maana yake laana inafuata, laana ni mfumo wa giza. Sasa kama ukisema una laana, ukiona maana yake kama ndani yako una laana, maana yake tayari hauna Mungu. Maana yake wewe mahusiano yako na Mungu ni hafifu. Maana yake hauna Mungu. Lakini kama kweli wewe ni Mkristo ambao ndani yako na Kristo, maana kuna Mkristo ambao ni shabiki wa Kristo, lakini kuna Mkristo aliye na Ukristo ndani, yule ambaye Yesu anakaa ndani, aliyekufa msalabani, aliyesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yesu akikaa ndani yako, hakuna laana tena, hakuna giza tena. Maana yake mfalme wa nuru akiwa ndani yako, giza linaondoka. Na giza linaondoka, likiondoka kufanikiwa kwako ni lazima, hata kama utachelewa, lakini lazima utaona mafanikio, kwa sababu tayari umempata aliye yote katika yote. Wana wa Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa kwa nini tulianza pamoja kutukumbusha? Bwana tuambie hivi. Kuna jambo moja katika kitabu cha Petro, ngoja nikiangalia tuone kwenye kitabu cha Petro. Petro wa kwanza, sio somo langu. Amen. Petro wa kwanza 4:3 mpaka 5. Petro wa kwanza, kitabu cha kwanza Petro 3:4, sorry 4 mstari wa 3 mpaka na wa 4. Soma sasa miwili tu, soma. Twende.
Petro wa kwanza 4 kuanzia 3.
Ndio. Ndio, na 4.
Amen. Kuanzia amen.
3 na 4, mstari miwili tu.
Amen. Nasoma.
Soma.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi
Anasema maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kufanya nini?
ya mataifa,
Kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Maana wakati uliopita, amen, unatosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Twende.
kuishi katika uzinzi, tamaa, ulevi na karamu za kula na kunywa,
Kuishi katika uzinzi, tamaa, ulevi na karamu za kula kunywa, yani vile vinini vile, twende
vileo kupindukia na ibada haramu ya
vileo na ibada haramu, maana zile ambazo sanamu zile, ibada za sanamu,
mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu
mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu. Angalia hapo, twende.
ya ninyi kutokwenda.
Mambo ambayo nini wanaona ni ajabu ya nini kutokwenda. Twende.
Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
Yes. Amen. Wakilea nini? Tukifundisha hivi watoto na injili ngeni ya kizamani. Asa mambo ambayo fanya nini? Tuliacha, ilitosha, tuliyapita. Nasema sasa hivi watu wanaona ni ajabu kwenda katika haya. Watu wanataka mafanikio ya haraka haraka. Tulisema Jumapili, amen. Kwa nini watu ni ajabu? Iko hivi, amen. Hebu tuende kusoma Mithali 30 24 mpaka 26. Mithali 30 mstari wa 24 mpaka 26.
Amina. Neno la Bwana linasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo.
Mithali 30 mstari wa 24, hivyo hivyo sio twende.
Amina. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana.
Ndio.
Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa haja.
Ndio.
Wibari ni wadudu dhaifu, lakini
No, mstari wa 4 mpaka na imetosha. Amen. Wana Mungu, haleluya. Tunapofundishana hivi ni kama nisemeje sio lugha nzuri. Ni kama tunapoteza muda. Na mtu tukikusanyika hivi ni kama tunapoteza, hatuna cha kufanya. Nafundisha mara nyingi hapa, nasema sala na kazi. Hakuna kitu kitakachokufanya uifukuze njaa kama juhudi, kuweka juhudi katika kazi. Jitume. Ni kweli sisi tunaomba hapo Mungu afanye njia, lakini muujiza ambao tunaombea ni huu. Tunaombea kazi zako zifanikiwe. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono. Amen. Kabisa. Na mimi hakuna mtu ambao simpendi na simtaki kama mvivu kufanya kazi. Kwa sababu utaishije sasa wewe jina Mungu litatukanwa? Lazima ujitume. Usiwe mtu wa kujikatia tamaa. No. Fanya kazi. Unajua nikisema hivi, ili Mungu akubariki anahitaji apate lift ya kitu. Ndio anaashiria neema hapo. Fuatilia wote ambao waliobariki Mungu. Nenda ukianza kwa Yakobo utamuona. Palikuwa na kitu, asingeenda kwa Labani, mikono kuwekewa mikono kwa baba yake Isaka ikutosha. Ilibidi aondoke akachunge ng'ombe kwa Labani, ndio aone yule mshahara, ndio Mungu akafanya nini? Akasimama nao akambariki. Yaani alipokwenda sivyo alivyorudi. Aliondoka na maombi ya baba yake. Aliporudi akarudi kwa na mifugo ya kutosha na wake pia. Kwa nini? Alipoingia aliingia kwenye utendaji. Baada ya kuombewa akaingia kwenye utendaji. Yale mazingira yalimfanya nani? Yalimfanya Mungu amwangalie mara mbili mbili. Hata kama alitaabika, lakini hakuwa kama Esau. Alipata neema ya kutosha kwa sababu aliingia kwenye matendo. Hayo tayari mbarikiwa wa Mungu akalifanya jambo. Hata Isaka mwenyewe baraka zikuja hivi hivi. Alifanya kazi ya ziada ya kulima dengu, ya kuchimba visima, alifanya kazi ya ziada. Mungu akaiangalia kazi yake, akasema hautakuwa hivi hivi, akamuinua viwango vikubwa. Lazima ujitume kwa kazi. Tunasema maombi sana, ibada sana, lakini vile vile kazi sana. Kama unalima, wekeza juhudi katika kilimo. Kama ni biashara, wekeza juhudi kwenye biashara. Kama unafanya mifugo, wekeza juhudi kwenye mifugo. Kila mmoja kazi anayoifanya. Kama ni fundi, yuko mafundi. Oh, usiwaangushe wala kufanya mambo ya uhuni. Fanya kwa ufundi wako katika hali ya uaminifu, ili uaminiwe na watu wengine. Fanya kwa bidii, kwa sababu juhudi yako itamfanya Mungu akuangalie, hakuletee wateja wengine, hakuletee kazi yako iende. Kwani juhudi Mungu atabariki mkono. Sasa tuliposoma, sikuhamisha kwenye somo, tunarudi kwenye somo. Biblia inatuambia hivi, wibali ni mnyama mdogo sana, ni mdudu mdogo sana, lakini fanya nini? Hujiwekea akiba ya kesho. Chungu ama hujiwekea, hujenga nyumba katika miamba na anajiwekea akiba huko. Nilitoa mfano hapa, niwahi kutoa mfano, niwahi kufundisha somo kama sikosei. Nikatoa sifa ya chungu. Nikasema chungu yeye kazi yake ni hii. Yule mdudu ni mdudu ni mdogo. Na kuna wengine wewe waonyesha kwenye mtandao. Amen. Nikasema huyu ndo chungu, kazi yake kubwa wakati wa kutafuta. Wao wanasoma nyakati kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo wadudu wanapatikana kwa urahisi. Ni wakati ambao majani yanapatikana kiurahisi. Yaani wakati ambao sio hatari, wao wanafanya kazi ya ziada. Yaani vinapishana kwa kasi. Ni vidudu vidogo tu. Yaani kama sisimizi vyenyewe vinaongezeka weusi afu vinene kidogo. Vinapishana kwa kasi. Vikishaka panzi wanakamata wanaleta huko. Vikama sisimizi nene, yaani vidudu vinakusanya. Yaani kama sio wakati wa kutafuta, sio wakati wa kula, wanakuwa bize kutafuta. Na nikasema wanatengeneza fonka mbili. Nikasema shena ya kwanza, yani ghala la kwanza la wale wadudu, wanaweka wadudu wale ambao sio wa kuoza. Yaani kama majani wanaweka huko ambao sio wa kuoza, wanatengeneza mara chini kwa nini? Wanaweka huko majani, wanatengeneza mazingira mengi kama ni wadudu wanaweka huko. Wale wa kuoza mfano jongoo, wanawatengenezea fonka nyingine. Kwani wanajua huyu mdudu tukimweka hapa na wengine akivuna atapasuka, kwa sababu ana maji ataonyesha na shena yake ataoza. Kwa walikuwa wanamtenga, wanamweka Sema hivi, wale wadudu wakati wa chakula hautaona kuibuka anataka juu. Utajua tu ni wakati wa kula, wote wanakwenda kula kwa sababu ni saa ya kula. Wakifika pale watakula wote. Hasa kama mmoja alichelewa kuingia kwenye kula, saa ya kula ikiisha, hata kama yule mwingine alikuwa na njaa alichelewa kuingia kula, hawezi akaingia kula kwa sababu sio wakati wake wa kula, ni wakati wa kwenda kukusanya. Sasa yeye asisubutu, anaingia kula pamoja na njaa yake. Wakimkuta na kula wanamshughulikia yeye. Kwa nini mko na kula wakati sio wakati wa kula? Amen. Ushangaa anakuiwa yeye, anakupa, wanamweka sehemu, yaani anageuza kuwa chakula, afidie chakula cha kula, kwa sababu kwa nini amekuta na kula wakati sio wakati wa kula? Vinaadhibiana. Wanajua wakati unakuja, wakati ambao ni mbaya, chakula kitaadimika. Kwa ule wakati wa kwa chakula tele ndio wanafanya wanakuwa busy kutafuta. Wakati ule wa hatari haviibuki juu, vinakaa chini kule kule. Na nilisema hivi, vinakwenda kuchoronga maji, au ni vinywaji maji sana, vinakwenda kuchoronga maji kwenye mwamba, vinakuwa vinasogea sawa sawa na maji huko kweli. Amen kanisa Mungu. Kwa wanaposogea maji yanapopanda juu, na wanahamisha, wanakwenda kutoka sehemu nyingine, wanapanda na juu, yanaposhuka na wenyewe wanashuka. Nikisema wao wanakuwa na chakula tena maji ya kutosha kwenye mwamba, chini ya mwamba, kwenye mwamba wa toroko. Kwa nini? Wanajua huko hakuna hatari zozote. Kwa hata mvua zinyeshe, hata kiangazi kitokee, yaani mwamba ule wote ufunike, vyenyewe vinakuwa sawa kama tayari viko chini ya mwamba. Maji yaweza kapenya kuingia, wala yaweza kashuka kule juu. Yaani kwa vinakuwa sawa sawa. Vinajua kuna wakati wa kifuku ambao tuweze kupanda kule juu, vinabaki kule chini. Kwa nini ukisoma kwamba hii ni hatari, havitapanda kule juu, vitabaki. Sasa wakati wa kubaki vinafanyaje? Ndio vinawaza wakati wa hatari ukitokea itakuwaje kama tutaweka akiba? Ndio vinakuwa bila wakati wa neema vinaweka akiba. Vikiweka akiba, ile akiba itawasaidia wakati ule wa mateso, wakati wa taabu. Maana havitaibuka kule tena. Kwa vitakula kwa wakati, vinapumzika. Vinakula kwa wakati, vinapumzika. Yaani mpaka ule wakati wa kiangazi tena. Vikisoma tayari kimekuwa shwari kule juu, ndio vinaibuka tena. Vinaanza mwendo ule ule wa kusaka saka vitu. Sasa Biblia inasema hivi, Biblia inafananisha mwanadamu aliyeokoka sawa nani na chungu. Ama chungu ni mdudu mdogo, lakini hujiwekea nyumba kwenye miamba, lakini pia anakuwa na akiba tele. Ukisoma chini wibali ni watu dhaifu. Amen. Lakini hujiwekea akiba. Maana yake nini? Nilisema Jumapili kwamba hali yako usihangaike nayo. Mungu anajua ulivyo kabisa. Hivyo hivyo unavyojiona, Mungu alipendezwa na wewe kukupa neema ya kumjua. Nikasema wokovu ni zawadi, kumjua Mungu ni zawadi. Pengine unaposhika Biblia kuja kanisani, yuko anayekushangaa. Ni kama sio wote waliojaliwa, vyema wengi watataka wasiweze. Kwa kumjua Mungu ni neema, wala usimshangae asiyemjua, ni kumpa maarifa. Kwa nini wewe Mungu anakusema kama chungu? Anasema ni wibai, ni watu dhaifu. Kumbuka chungu ni mdudu, lakini Biblia inasema ni watu dhaifu. Alikuwa anamaanisha nini? Maana Mungu anajua anachokifanya ni kumuinua mtu waliomkatia tamaa, waliyemuona si kitu. Pengine huna elimu sawa sawa, na hata ukikuwa na elimu unajua pengine hauna lefa kukupeleka wapi kwenye ajira, lakini Biblia inasema Mungu yuko. Kama mtu dhaifu kujiwekea akiba, kwa ile neema ya kumjua Mungu ni akiba yako ya kesho, ya kukupeleka kwenye hatima yako. Kwa maana gani? Kwa wakati huu wa sasa unakaa unapoteza muda, kama unapoteza muda, huna cha kufanya, kama huna sera, kama huna plani nyingine B, kama kwa sababu plani B. Hujawahi sikia mtu kwamba yaani mtu yule choka anakwenda kanisani. Yaani anasema anapata jambo za kwenda kanisani. Mtu mwenyewe anajikunia vijiti. Yaani fukana anajikunia vijiti.
Mtu mwingine alikataa kabisa, alilia, tulikuwa Mafinga nadhani. Akasema yaani mimi wamenitukana kama mtu mwenye ufukara, unajikunia vijiti. Acha Mungu tu afanye njia. Nikaona mimi niwe busy, nikatafute kazi, nikipata kazi nitakuja kumwabudu Mungu. Yaani kama ache Mungu akatafuta kwanza kazi. Kwa nini? Niko neno wamemtukana nyumbani kwamba anajikunia kijiti, mtu mwenyewe unajikunia kijiti. Tena aliyemtukana ni mke, ni mume, yaani mume, yaani mke, mume ametukana na mke wake. Yaani mtu anasema kanisani kabisa mtu mwenyewe anajikunia kijiti. Una nyuma wala mbele akitoa matusi ajabu. Unajikunia kijiti, nikasema wewe sasa kujikunia kijiti kama mikono kujikunia kijiti kwanza ni ajabu nani? Kama uwasha nikukuta wakati umeona kucha umekata kucha. Na ni tusi na wewe. Kwa sababu si kila wakati umekungutwa kucha zako zote haziko. Sasa ndo unajikuta unajisikia pana kuwasha na kucha na kuna kidole hakiwezi. Au wala mkono haufiki pale. Unafikiri kucha ni mbadala, yani kijiti ni mbadala. Sasa mtu asikushangae. Kujikunia kijiti sio maana ya umasikini, no. Hata misemo yao ya ajabu. Wengi wanaanguka kwa sababu ya masikini. Kwa nini? Watu wanajua jambo lote la ukame ni laana. No, ni wakati wa hali. Bila chungu ni watu dhaifu. Lakini wana akili, wanajiwekea akiba ya kesho. Tunapokuwa hivi, maana tunajua tulishazaliwa, kilichobaki ni kufa. Tunapokwenda kujua tumekaa tunatengeneza ushirika na Mungu, tunajiwekea akiba ya kesho kwamba baada ya kuondoka duniani kuna maisha baada ya maisha haya. Ndio maana ya kimbia machafu ya duniani, hauko kwenye ulevi tena, sio mzinzi tena, sio muongo tena, umeamua kukimbia huko, unajiwekea akiba ya kesho. Wakati wao jioni wanakimbia kwenda kilabuni, wanakimbia kwenda kanisani, unajiwekea akiba ya kesho. Unajua kesho ipo, ipo siku nitaondoka duniani, nikiondoka itakuwaje? Unajiwekea akiba ya kesho. Wewe ni mfano wa uibali, hujapoteza muda wako, unajua unachokifanya. Akikudharau akili yake tu ndogo, lakini kweli wewe ni Mungu anasema wewe ni mbali, ni watu dhaifu. Nikasema Mungu kanuni yake, soma tangu mwanzo wa Biblia. Mungu aliwainua waliotupwa kina Musa, waliokuwa mtoni, walionekana wakati wa shida, wamekuja kisafina, wameokotwa. Mungu akamokota, walipookotwa akaikuta Mungu anakwenda kukulia kwenye familia nani ya mfalme aliyeokotwa mtoni, anakwenda kuishi kwenye mfalme, kwenye nyumba ya mfalme, anasomeshwa na mfalme aliyeokotwa. Na baada ya huyo huyo aliyeokotwa aende kwa mkombozi wa taifa la Israeli. Mungu aliona neema. Ndio Mungu haangalii umetoka kwenye familia gani, hata kama umetoka kwenye familia dhaifu, iwe ya kichawi, iwe ya walevi, Mungu ana kanuni ya kumbadilisha mtu, anakuweka kwenye mazingira anayotaka yeye. Wewe ni uibali, unaijua mambo ya kesho. Simama na wazo la Mungu, ona sasa Mungu anapokuona wewe, acha kujikatia tamaa. Mungu anakuona na maana wewe ni uibali. Hata kama watu wanakuona ni dhaifu, ni kweli dhaifu, maandiko yanasema hivyo, lakini bado wewe ni uibali, unaijua hazina ya kesho. Asiye mtu asijue mahali pa yeye haoni kesho. Anajua yeye hapo, ndio maana yuko tayari tu kutoa kafara au mwenzake apate mali. Hajui hata kesho yake itakuweje. Nilisema siku moja, wewe mtu hauna akili. Unaweza kaenda kuua mtu pengine na utapata ajali na njiani. Ubaki na viungo mkononi siku kwenye warati. Una akili? Ni mwenye akili. Kama kuna mtu ambaye ni bonge la mjanja, ni yule alikubali kuishi maisha ya utakatifu. Huyo ndio mjanja. Kwa nini? Yaani utaua hauna expire. Yaani kila nao utaishi nao duniani na ndio litakupeleka kwa Baba yako mbinguni. Lakini dhambi yote ya hapa hapa hatimaye jehanamu. Yaani haina, yaani na mwisho. Utajiri wa mwisho nilisema Jumapili. Kila jambo lina mwisho wake. Kasoro tutaua na kutunza utakatifu wa Mungu. Yaani huko ndiko milele. Amen. Alisema mara mia kwanza duniani kisha wapi? Kwa Mungu alikifanya, anamuita mtu alionekana si kitu ili ajitwalie heshima kupitia yeye kwa Mungu aonekane. Ndio kanuni ya Mungu. Mungu hakushindwa kuokoa walio unaojua pengine wewe. Angeweza angewaleta hapa. Lakini utukufu wa Mungu ungekuaje? Mungu amekuchagua wewe, na maana kwa nini Mungu haangalii kama unavyotaka?
Nilisema hivi siku moja nilifundisha mahali fulani, nikasema hivi wanadamu wanaangalia CV, kama ni polisi awe mrefu, asiwe mfupi kama Mwangongoro, awe si nani awe nani, sifa. Kama ni karani au sina digrii gani za nini, yaani kuna CV zake unapeleka vyeti, lakini Mungu anaangalia cheti chako cha ndani, mahusiano yako na yeye yakoje. Hapo tu. Bwana Mungu, haleluya. Kwa Jumapili nikasema hivi, watu walipoteza mahusiano yao na Mungu kwa sababu ya injili feki. Tumefika hapa kwa sababu tunaona wahubiri wakubwa walitudanganya, walituwekeza akili kwenye vitu, tukaacha kumtegemea Mungu. Kwa hata sina kitu, halionekana si kitu, na hana sababu ya kuabudu Mungu kwa sababu ana kitu. Kwa hiyo ukienda kule usije mikono mitupu, usije hata tafsiri yako hajui. Ndio maana tuweni sema Jumapili kwamba hii ni kanisani lazima rafiki na sadaka ya kutosha. Kama unakuta mzee uko na kanisani sema sikuwa na sadaka ya kutoa kanisani, kwa nikaona sasa Biblia inasema usije mikono mitupu. Nikamuuliza mimi swali lingine mahali fulani wewe. Hapa ninaanza sijashuhudia sana watu. Ni kutoka Songea mara nyingi Songea nilikuwa nashuhudia sana nyumba kwa nyumba. Amen. Nikasema sikiliza mtu na Mungu. Mbona umeshika kwa usije mikono mitupu, usije nyumbani mwa Mungu mikono mitupu? Mbona nasoma kale kama jitunze miguu yako uendapo nyumbani mwa Mungu. Amen. Bwana Mungu, haleluya. Biblia inasema jitunze miguu yako uendapo wapi? Nyumbani mwa Mungu. Jitunze, hawasemi hapa. Sasa mtu anabaki nyumbani kwa sababu gani? Alifundishwa kwamba kama una sadaka una sababu ya kwenda kanisani. Na ni kweli, pasipo sadaka hapana ibada pekee. Amen. Lakini Mungu anachokiangalia, anaangalia moyo wako wa ndani. Ushirika wako na Mungu ukoje? Hata ungetoa milioni unapoteza muda kama ushirika wako na Mungu ni mbovu. Mungu anachokitaka moyo wako kwanza. Umetengeneza, umekaa na Mungu sawa sawa. Maisha yako na Mungu yakoje? Bima ilipo hazina ndipo moyo wako utakapokuwepo. Moyo wako Mungu hauko, unataka hazina yako iwepo. Haiwezekani ikatangulia hazina kabla ya moyo kwanza. Tatu. Atakudanganya mtu. Sasa sababu ibada wanajua kesho ipo, wakajiwekea hazina. Wanao tayari walianza kuchonga namba, wanachonga nyumba yake kwanza. Wanaanza kutafuta vitu wanavipeleka pale ambapo wataishi milele, penye umilele wao. Maana yake nini? Kwamba hata kama Mungu anajua moyo wako,
Huna sadaka ndio kuja kanisani kuleta kutoa. Hata moyo wako umeshindwa kuleta wewe nani kuja uombe, hata kumfanyia Mungu ibada huwezi. Hata kusikiliza neno usikie mausia ya Mungu, maelekezo ya Mungu unakotaka.
Amen. Nilisema hivi, tunamwabudu Mungu tuwe navyo tuwa Mungu, tusiwe navyo tuwa Mungu. Sasa bado kama ni uibari, unaiwekea akiba nini ya kesho. Hana maana ya fedha. Maisha yako haya ndio unaandaa mbinguni milele. Sasa kama uko kwenye kanisa la neema ukasali, unapoteza muda. Maana yangu ni natamani maisha yako yamlingane Mungu. Ni kweli tuwe 100, tuwe milioni, tuwe 1000 hapo, tujae ukumbi mzima. Lakini maisha yetu na Mungu yakoje? Je, hili kanisa Mungu analiangalia? Ibada za hapa zinalingana. Yaani Mungu analingana Mungu. Niseme hivyo vizuri. Yaani mahusiano ya Mungu na kanisa viko sawa sawa. Bila kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Maana kanisa lolote ili iwe kanisa lazima kule juu kichwa awe ni Kristo. Maana huku chini mafundisho yote yakae katika msingi wa neno. Watu wameacha neno, wamekaa ufunuo. Wao ufunuo wao haupeleki neno. Bwana ameniambia, Bwana ameniambia. Maneno nakwambia, ukienda kusoma Biblia huikuta moja. Unajiuliza Mungu ananibadilisha, Mungu amejigeuza. Kwa sababu hata angetokea malaika mbinguni akasema nje na neno naye mkatae. Hakuna unabii usioambatana na neno, asikudanganye mtu. Nakuambia nini? Bila wewe ni uibali, unaijua akiba yako kesho. Yaani kuacha dhambi kwa tafsiri nyingine ni kujitengenezea maisha yako bora ya kesho. Unajua kabisa nimeshazaliwa, kazi imeisha. Kilichobaki ni kifo, na baada ya kifo ni hukumu. Sasa kabla sijaingia kwenye hukumu, nifanyaje na hakimu? Ndio natengeneza, tunajenga ushirika na yule hakimu atakayekuja ambaye Wana Mungu haleluya. Kwa maana gani uibali ni wadudu. Lakini fanya nini? Anasema hujiwekea akiba ya kesho. Hebu tuende kusoma pale mimi nani? Mithali. Sasa tupate andiko lingine hapa. Twende. Mithali 6 mstari 1 hadi 5. Twende.
Amina. Mithali 6
Mstari wa 5 tu moja.
mstari wa 5, neno la Bwana linasema, usiache macho yako kupata usingizi,
Usiache macho yako kupata usingizi. Mstari wa 5.
ujiponye kama paa na mkono
Ujiponye kama paa na mkono wa nani?
wa mwindaji,
Twende.
na kama ndege katika mkono wa mtega.
Na kama ndege na mkono wa nani? Wa mtega mitego. Ujiponye kama paa na mkono wa nani? Wa mwindaji. Tunayemfahamu mwindaji ni yupi? Shetani mwindaji anakuletea elimu nyingi ili tujikwae usimame. Sasa Mungu anapojiponye na mkono wa huyo mwindaji. Amen. Na kama ujiponye kama nani? Kama paa na mkono wa mwindaji. Anasema na kama ndege na mkono wa nani? Oh, wa mitega, wa mtega mitego. Amen. Maana gani? Tusiviangalie vya duniani. Kama nakutamanisha vitu vya duniani vinapita. Utajiri unapita, umaskini unapita. Yaani vyote vinapita. Amen. Yaani afya inapita na si na ugonjwa unapita. Yaani vyote vinapita. Yaani ile dunia ukiona vyote ambao wanadamu wanahangaika navyo ni vya muda, vinapita. Lakini kumcha Mungu bila utaua na kuridhika vyatosha. Amen. Maana yake vyote vinapita. Sababu ujiponye. Maana yake nini? Tumesoma katika Petro, maandiko yanatuambia hivi. Anasema ndio maana hata wengi yani wanatushangaa. Kwa maana gani? Wana nyingi maneno mafundisho kama tunafundisha hivi, wengi wanatushangaa. Yaani kama tumechelewa. Aliwahi niambia mwingine tunamshangaa kwenye Facebook. Ni kama Jumatano aliniambia. Mwingine uliona ile Jumatano. Akaniambia mtumishi wa Mungu, yaani hiyo mafundisho tunakufa masikini. Tulishaondoka huko. Yaani watu wanataka kuambiwa ukweli. Ukitaka ufike, yaani kama ni watu wameingia kwenye uchungaji, yaani wachungaji kutafuta vitu. Yaani wa mishahara. Anaandika message anaipostia kama ananihurumia kwa injili, kwa mafundisho ninayofundisha. Tunausha mafundisho kwenye nani, kwenye YouTube. Sasa yule mchungaji mmoja yuko Bariadi. Akaniambia mtumishi wangu, sikiza mimi nikuonye, bado wewe ni kijana, mimi kijana. Haya maisha watoto wako hawatatamani kukaa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa Mungu, watu sasa hivi wanadamu hawataki ukweli. Ili ufike na ufanikiwe, tunajua wote injili ni fedha. Hata usipokuwa na fedha huwezi kuhubiri. Na kwa injili yako, mafundisho haya, ukitaka unyoke na ukweli huu, hautapata watu. Na ukiwa na watu utakuwa na watu wachache. Hata nashangaa napoona urundo wa watu wamekaa hivyo. Hata watu wanaoona kwenye TV, yani kwenye nani, anashangaa. Lazima kwa sababu watu hawapendi ukweli. Sasa ukitaka badilisha mtazamo. Na mimi nikamwandikia message, hebu nifundishe mtu wa Mungu. Anasema jaribu kufananisha kutengeneza ukweli, yani uongo unaofanana na ukweli. Yani kubwa ikemee dhambi, lakini watu ongeza na uongo kidogo, yani utawasaidia. Kwa mfano, yani ongeza na maarifa ya kinabii. Yani ananifundisha namna ya kukaa na watu, kwa sababu watu na wao wamesoma, watu hawataki ukweli. Kwa sababu watu hawataki ukweli, wameamua kwenda kwenye uongo ili wapate vitu. Nikasema sikiliza, ni nyumbani na mashamba. Kazi imenishinda, namwambia Bwana kazi yako imenishinda, acha nikalime. Lakini uongo niliukataa. Nikasema nimekataa kuishi maisha ya wanafiki. Nilimwambia, nilisema yafaa nini ni upate ulimwengu wote wa mali yangu, hata nikaukosa ufalme wa Mungu. Ya nini? Nilisema nakwambia mshuko, kama una watu 1000, iko siku hizo damu za hao watu uliowadanganya zitakulilia mbele za Mungu. Lazima tuseme na kweli, tuko tuliojitoa kukaa na kweli ya Mungu. Watu wote wa shamba, watu wote hatufai, watu wote tuna maana, watu wote tuna injili ya kizamani, tunahubiri wa masikini kupotelea mbali. Lakini naamini maisha yangu na Mungu ni bora kuliko fedha. Maisha yangu na Mungu ni bora kuliko hata afya. Yaani hakuna chochote kilicho bora zaidi ya kukaa na Mungu vizuri na kufundisha njia itakayokufanya uwe shirika na Mungu. Mtafute Mungu rafiki yangu. Maisha tulionayo ni ya bure, yanapita. Unapovihangaika ni vinapita, vinapita. Ndoa ni ya muda, maisha ni ya muda, afya ni ya muda. Ukimpata Yesu aisee, umepata vyote. Kaa na Mungu tu. Yeye hajawahi mgeuka mtu. Mume wako anaweza kugeuka siku moja. Weka naye vizuri, iweze kuleta kapili atakugeuka. Lakini Mungu hajawahi mgeuka mtu. Fedha itamgeuka. Tulisoma Jumapili kwamba fedha inajifanyia mabawa, inaweza kupeperuka kwako ikaenda kwa mtu mwingine. Hata fedha unaitafuta kuna siku inaweza kuruka Biashara imeenda vibaya, unamwacha Mungu, utaki kuja ibadani. Una akili kweli? Mungu anakuona kama wewe ni wibari. Yaani niliombewa sijapata afya sawa sawa. Una akili kweli? Hata ungepata afya usiwe na afya bado ni wa Mungu. Aliyekwambia ukata afya kwa Mungu nani? Mungu ni wa watu wote. Anachokiangalia Mungu ni ushirika wako na yeye. Sina maana hautapona. Oh, hali yako ni ya muda tu. Bwana akiamua utaondoka, unaona utaondoka. Ninachokisema ni maisha yako na Mungu. Kana Mungu anaangalia wengi wanaoshangaa kwa nini? Nilitoa mfano hapa. Nilisema hata kuku anaonekana na akili kuliko nani? Kuliko kwale. Niwe sema hapa. Nisema kuku naye akikutana kwale huko anajifanya muelewa kuliko kwale. Ndio hivyo maisha ya mwenye dhambi. Ni watu gani mnaokumbuka hapa? Nisema kuku wakutana kwale, kwale mshauri. Wewe, yaani bado umekaa umezubaa. Umekaa kwenye nyumba ya mwanadamu, unamjua mwanadamu wewe? Ndio mwanadamu hawezi kuaminika na haji kuaminika kamwe. Hata ukimwamini wewe, lakini mwanadamu haaminiki. Kuku anasema wewe mjinga wewe. Mimi nikikosa panzi, nikikosa vinini huko, nikirudi nyumbani, wanajua mimi sasa nakuta mchele, nakuta pumba, nanunua pumba na kula nyumbani. Au isitoshe mimi naishi kibosi, hata nikichelewa kuingia wanahangaika kunitafuta. Yaani mimi naishi kibosi, sema wewe unafikiri mtoto kwa mazuri. Mwanadamu haaminiki. Anakutafuta nafikiri kwa mazuri, shauri yako. Lakini bado kuku anasema wewe mjinga wewe, unaamua kuishi nyumbani, mimi nimezekewa, naishi pale chini. Nikipiga kelele tu wanaamka na tochi wanakuja kuniangalia. Yaani wananilinda, naishi kibosi bosi wananilinda. Kama wanafikiria kulinda kwa mazuri. Wanakuambia wewe kuku sikiliza. Yaani ndugu yangu sikiliza. Yaani ukikubali kubali twende wote. Mimi kwa nimeanza kukimbia kwa sababu kuku, yaani mwanadamu haaminiki. Yaani akizorota kiafya kidogo tu akipungukiwa, wewe utakuwa fidia yake. Yaani kila kitu, yaani wewe utakuwa msoto wa baadaye. Atakuja kukuchinja, utakuja kufa kikatili. Yaani mimi naishi porini, wanitegee mtego. Tumesoma hapa maandiko kwenye kitabu cha Mithali 5:6-5. Anasema hata ujiponye na mtego wa mwindaji kama paa, na mtego wa mwindaji nani kama paa, na mtego wa nini wa mwindaji. Yaani kwale akaamua kujiponya na mtego wa nini wa mwanadamu. Sasa namwambia mwenzake, yaani kwa kuku ndo kabisa wale wenzake bwana nichelewesha. Mimi sasa ndio hapa, ikishindikana ndio pale nyumbani wananitegezea maji. Wameniwekea pa kunywa maji kabisa. Na kunywa maji, pale kunywa maji wananiwekea si nyanya, wananiwekea na kombo, wananiwekea mimi nakula hata nikiamua niende kutafuta. Na mimi kutafuta kama kutembea tu, lakini mimi nyumbani naishi kibosi na kila kitu nawekewa pale. Hata watoto wangu nikitaga, nikizaa, nikitoa, wananisaidia kuwatunza. Wanawatunza. Mwanadamu ananyenyekea, ananipigia saluti, anitafuta. Asubuhi mimi sihangaiki kufungua mlango, ananifungulia tu mlango, huyo anatoka. Hapo nikitoka pale wanakuja nakuta kwa safi, nilipotita nikatoka mafagia, kwa pazuri. Sasa bwana hao walipotita jana hakuna wa kufagia tena kwenye matawi. Sasa siku ya siku nilisema sikukuu imefika, Krismasi, mwaka mpya. Ndio kuku sasa najua watu, mbona leo umechelewa kutoka? Sikiliza, mwanadamu tayari ameshapiga mahesabu ya kwako. Ndio anashangaa kichwa, yaani maji yamechemka jikoni, maji yamechemka jikoni, kisu kimeshatolewa, kuku amekanyaga kwenye miguu na kwenye mabawa, ndio anaanza kwale kwale kwale. Anakumbuka maneno ya kwale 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 kwale, anasikia sasa yeye ameingia 18 jamani, nilikwambia. Anasema ukome, nilikwambia, ulijifanya jeuri, ulikataa, ulimwamini mwanadamu akataaminiki. Analia kukue na hana msaada. Jamaa amekanyaga miguu, amekanyaga mabawa, kichwa kiko shingoni, kisu kiko shingoni. Hana jeuri. Tayari kwa mnofu wa mtu. Alikataa, angekubali maneno ya kwale, asiingie kwenye mtego wa mwanadamu. Lakini kwa sababu alijifanya ni kibosi, yakamkuta kumkuta. Ndio alivyomtenda dhambi. Anajifanya ni kibosi, anakwenda na wakati, anatuona muabudu Mungu hivi kama hatuna akili. Sababu usiozani, wasiozani watayakumbuka maneno hayo unayomwambia. Ya heri wamtendea Mungu mapema, wewe ni wa maana. Bwana alijua, yaani wakitega mtego nitaruka juu, hawatanikuta hapa. Wakiweka manati na wanilenge sawa sawa, lakini kuingia kwenye majumba yao haiwezekani. Wanikamata kwenye mtego wa bahati mbaya, labda akili yangu isicheze vizuri, nikae kwenye mtego wao, lakini mimi siwezi. Ndio maana Kwenye utaka wa dhambi tulioikimbia dhambi kwa maana tulijua dhambi itatunyonga hapa, inatuwekea akiba tu, inakutamanisha vitu vya duniani ili kusogeza karibu, ili mwisho wa siku ikutumbukize kaburini. Hatuingii, tunajua tumeamua tukae na Mungu, tumechekecha watutegee mitego tunazo, tunamjua aliyetuita, yeye ni simba kama Yuda, hawezi kutuacha. Wewe ni uibari, una akili mfano wa kwale, waliokaa mfano wa kuku. Subiri. Eti mganga ameniambia sana, ameniambia sana. Wale sio washanja mtoto wake wakachanja. Uliwahi kuona mtoto wa mganga wa kienyeji msomi? Eti nakupa kiwango kuchanja, mtoto anakuwa pamoja shuleni. Si achanja wa kwake. Eti nitalindwa, naye anazeka. Sasa nichanja asizeke. Unaangalia kama mganga wa kienyeji mchawi. Na yeye alikuwa anaogopa COVID kipindi kile, na walikuwa wanavaa madini na watu. Vitu vya ajabu sana. Ndio nilisema Jumapili kwamba hana chochote cha kwako ni vile vile. Utasikia narudia kukumbusha tu na Mungu kwamba unachokihangaikia ukiingia chumbani kwa tarajia ile kwa na kitumia kijiti. Na yeye maisha yake ni yale ya kwako. Nilisema atavaa atajifunika shuka kama la kwako, au wewe atajifunika shuka la chuma. Nilisema ukiingia chumbani kwako, nikasema hata kama ana akili, ana hela, hawezi akalala tofauti na wewe. Nilisema hivi, atalala kwenye kitanda kama cha kwako, kiwe cha bluu, kiwe cha ngapi, cha nini, kimetengenezwa kwa mbao, kama ni kwa chuma, ni kitanda kama hivi kama tuna sisi tunavyo. Hawezi akalala tofauti na kitanda unachokilala wewe. Kama ni wa tofauti, ukiingia chumbani kwake hutaona jeneza, kwa maana kwenye jeneza, atalala kwenye kitanda kama cha kwako. Anakutisha nini? Asikusumbue. Wanahangaika vitu vinavyopita vya nini? Nilimwambia mtu mmoja kwamba hata ungekuwa bilionea, wewe ukanunua nyama ya bilioni ukapika nyumbani kutoka kichaa. Utanunua kulingana na idadi ya nyumbani kwako kama mimi kununua. Hata shida yake nini? Nilibeba 10,000 kwenda kununua nyama na nilibeba 1,000 kwenda kununua nyama. Tofauti nini? Wote tunakula nyama. Mnahangaika nini? Kana Mungu. Kama Mungu ameamua niwe masikini, nitafurahishwa nao kwa sababu Mungu ameamua ambao ni baba yangu. Nani pia hutakuwa masikini? Tumeomba hapa, Mungu anafanya. Hajawahi nyamaza. Anasema sijawahi muona mwenye haki akaachwa. Hautaachwa na usiachwe. Una akili wewe? Ni kama uibali, lakini wanaoishi kama kuku, subiri. Bwana anajua hata mvua ikija, nitakaa kwenye mti lakini uwe salama. Acha upepo upige kwenye kupeperusha matawi, nitang'ang'ania kwenye tawi ili niwe salama. Lakini siwezi nikaenda kwenye nyumba ya mfalme, najua nitakuwa nitaka nipeleke. Hakutaka kujipeleka. Alikuwa na akili. Ndivyo tulivyo, tuchelewe tuna Mungu. Tufanikiwe tuwe na Mungu. Tuwe masikini tuwe na Mungu. Vyote. Usiondoke kwa Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukae sawa sawa. Wewe ni mwana wa Mungu. Shikilia imani yako, shika ulicho nacho. Asikuondoe mtu. Kumbuka tulipoanza nikasema hivi, nataka tulijenge kanisa katika msingi wa maombi na maombezi. Si na maombi na ufunuo. Mimi nikataa, nimeanza miaka mingi ina injili. Yaani Mungu anipende. Yaani mimi ndio Mungu asinipe ufunuo wote na mimi nianzishe mada. Kwa sababu mimi mnakumbuka hapa nianze huduma 92. Sio hapa, nimezunguka Tanzania, nimezunguka sehemu nyingi sana. Amen. Nimehubiri mikoa karibu yote. Mikoa ambayo sijafika mimi Tanzania hapa ni Iringa na Bukoba basi. Mikoa yote ulionao wewe mimi nimezunguka, nimepita. Na nchi jirani zote, nchi zote za jirani nimekaa, Israeli nimefika, si wapi nimefika. Yaani uhusiano wangu na Mungu wote nimeokoka 88 nikiwa mdogo. Yaani Mungu asilete baada hajanipenda na asilete ufunuo wa kunisaidia kweli. Leo na mimi naanza kuombea ufunuo, Mungu nipe ufunuo. Mungu ameniambia kuna chumvi ya upako. No. Bwana chumvi ya upako. Watu wanalipia keki za upako.
Ibada, yani tukaona ibada ya kuruka mishumaa ili dhambi iondoke. Eti kweli dhambi inaondoka kwa mishumaa kweli? Dhambi uzinzi unaondoka kwa keki ya upako, utafuna keki dhambi iondoke kweli? Una akili kweli? Una akili? Dhambi inaondoka kwa kuikataa na kwa toba. Utakunywa lita za maji utamaliza, dhambi haiwezi kuondoka maji ya upako ya mchungaji wako, nabii wako, isikudanganye. Yesu matubuni mrejee. Paulo sorry. Petro matubuni ile nne. Anasema tubuni mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za nini? Za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana. Ni tatu na saba. Lakini anamwambia tubuni mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa njia nyingine ya maisha kuwa safi ni toba, hakuna kitu kingine. Asikudanganye. Kama ni maji ni yake na nabii wake na chumbani kwake, wewe ya kuhusu. Nilisema Jumapili, na bahati mbaya sana, fuatilia vizuri, hutakuona kuja kuona dhambi, yani maji ya kuondoa dhambi. Kuna maji ya kubarikiwa, maji ya kuondoa nini si nini, lakini maji ya kuondoa dhambi kama kunywa dhambi ya uzinzi na kuacha, hawana habari. Yaani wao dhambi hawana habari nayo. Wao wanahangaikia duniani. Fuatilia shuhuda zao. Nilipaka nikafanikiwa nikauza. Nikapaka nikafanya nini? Hata kama ni mzingi. Niliwahi fundisha siku moja, sitaki kutaja jina pengine kwa sababu. Yaani mtu alipochukua mafuta ya upako mbali jiuza. Anaambia wenzake anamwonea wivu, sema wewe mimi. Hata mama nikimwangalia tu usoni huku. Nini niende kwa nabii akanipa mafuta nilipopaka. Yaani amechukua mafuta kwa nabii ya kujiuza. Yaani wewe kahaba kupindukia, kapaka mafuta na ni kweli akafanikiwa. Mitaa yote ya kwake. Kwa kitaka sasa, yani wao kwenye mafanikio tu. Keki ya upako inaondoa laana, inaondoa laana, inafanya nini? Inafanya yani hivyo tu, inakupa fedha. Nilipokunywa nikazaa madabo dabo mapacha dabo dabo. Kukusaidia kwamba ukimwi utakuua hawana habari. Kwamba Yesu anarudi kuchukua wenye haki hawana habari. Wao wakufanikisha utajirike tu. Wewe unafikiri mbinguni utakwenda kuongeza hela zako? Nilisema Jumapili, hata ungekuwa bilionea. Jamani, hata kwenye misiba fuatilieni, nilisema igeni. Unamwacha Mungu kwa sababu masikini. Uliwahi kuja kwenye misiba ya matajiri? Uliwahi kuona mziki na wallet? Nilisema hata kama angekuwa tajiri, dunia yote iwe ya kwake, hao naona wewe. Hata mia wakimzika nayo, polisi inakuja kufanya msako. Wamemzika na hela za serikali, si za kwake. Sio zake. Nilisema Jumapili, narudia tena. Yaani hata kama ilipondeka, ile walikataa kupeleka kwenye genge si kibandani, walikataa. Hata ukimzika nayo hiyo bado mtafukua maiti, kesi tena mahakamani, fedha inarudi. Kwa sababu nani? Hela zimezika hela za serikali. Ni wahujumu uchumi, mtafungwa. Ndio ujue, yaani hakuna mwenye nazo hela. Hata ile nazo wametuuzia, mnatuuzia wengine, tueni ghala wengine. Asisumbue. Ndio maana Jumapili tulijifunza hapa kwenye 49:16 Zaburi anasema wazi pale, ana maana. Sasa aliandika ni miongoni mwa wafalme, lakini bado anaandika usia ule. Alikuwa na maana gani? Kana Mungu Bwana Mungu. Unataka kumwacha Mungu hali yako ile ni ya muda. Sisemi utakuwa na hali yako hiyo, ninakataa na si mpango wa Mungu wa Mungu. Mimi nilikataa kunishinda. Unajua mtu anasema nilifundisha. Unajua mimi wakati naokoka walikatalia, nilisema nimesoma kwa ajali. Yaani kwa bahati mbaya nimesoma kwa bahati mbaya, mazingira tu. Lakini nilichokuwa naomba Mungu, aliponifundisha mchungaji kiongozi, wale walikuwa wametulea wakati ni wachanga. Wakatuambia jambo la kwanza, mwanangu, ili ufanikiwe, mshike sana Mungu. Kama ilivyoandikwa kitabu kile cha Zaburi 119 kwamba mjue sana Mungu ili no. Anasema jinsi gani kijana asafishe njia? Anasema kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Anasema ukimjua Mungu, yaani njia zako zinakuwa nyeupe, kila unachokifanya mtafanikiwa. Lakini Biblia inasema Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Anasema mjue sana Mungu. Sikiliza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema. Mema ni yapi sasa? Si hela. Afya yatakujilia, lakini kwanza mjue sana Mungu. Ndivyo mema. Walinifundisha hivyo. Nilivyokaa nikipata fedha kwa nafuata, baba nifanyeje hapo? Sema umetoa zaka ndio. Umefanyaje ndio? Kanisa kuna mchango? Nisema ndio. Akasema sikiliza, pamoja na yote jitahidi kuwa na akiba. Hata ukipata 1000 jitahidi kuweka angalau 200 akiba ya kesho. Baada ya miezi mitatu hautakuwa na mtaji, utakuwa na mtaji ule. Afu ndio niambie tena. Nilikuwa napanda viwango panda viwango kila siku, lakini sikuacha ibada. Nilikuwa naimba kwaya. Amen. Lakini nilikuwa naimba kwaya ile ya makwaya. Nilikuwa naimba kwaya lakini bado na Mungu. Amen. Nilikaa kumtafuta Mungu kwa kina. Sikumwacha Mungu, na ni kweli miongoni mwa vijana ambao walifanikiwa kipindi hicho, mimi moja wapo. Nilisema hapa mimi nilijenga nyumba ya kwanza, ya pili naoa, nina nyumba mbili tayari na nina mtaji mkubwa. Na mimi sikuandaa kamati ya kupika nini, nilikuwa na hela za kwangu, nikaweka watu wa kupika, nikanunua watu wa kupika, nikakodi wakafanya. Nilikuwa na kila kitu. Sikuhangaika. Hakuna atakayenitukana kwamba sisi tulikuchangia, nani angechangia mimi mwenyewe nilifanya. Nilijifunza kwa na kufundisha. Ukikaa na Mungu vizuri, huyu aliyenitoa mbali hata kuacha na wewe pia. Kaa na Mungu vizuri, tunza utakatifu, mheshimu Mungu kwa kumfanyia ibada na kuyakimbia machafu ya duniani. Hizi zinawachelewesha watu. Kaa na Mungu.
Siku moja niliwahi kuomba, nilikuwa naomba Mungu, kuna mtu nilimsoma naye. Siwezi nikamtaja jina, lakini naye yuko hai mpaka sasa. Yule mtu, yaani kama utakasaji, nikisema tumesoma naye utakasaa, babu kabisa. Niambia Mungu nini huyu? Akaniambia, akanionyesha macho rohoni. Akasema angalia mfukoni. Sema hey. Yaani hizi zingine ni meza, nyingine ziko kwenye huku, nyingine nimevaa kama shanga za wanawake kiunoni. Amefunga mibangili humu, kau zimening'inia kwenye mikono, mwe mwe. Nasema kweli asizeeke na mizigo yote hii. Nisema na haki ya kupindana kweli, na haki ya kwenda.
Kuna mateso duniani nyie. Wewe na neema uliyomjua Mungu wewe. Kwa sababu damu ya Yesu sio mzigo, unajifunika bana, unajifunika, unajifunika, unajifunika. Iwe mvua isiwe mvua. Unaanza kazi ya kutunza ilizi tena. Yaani mateso makali. Yaani utaua. I said, tuna neema na maombi ya Mungu. Kwani usiwaokoe wengine waonyeshe neema kama niliyo nayo mimi. Wajue ninachokifundisha hapa. Natamani nikuambukize kitu. Ukikaa na Mungu vizuri, I said ni raha. Ni raha. Hata unayemuogopa, ungemjua Mungu na kazi unazofanya usingemuogopa. Ataondoka mara kama upepo. Mchawi akutisha, asikutishe, sawa usiozani atazikwa. Hata kama unamwona jigamba wakati wa Bwana ukifika, siku Mungu akimkunjia ndita.
Kama unajifunza muulize Herode. Herode anasema unafikiri natumia kitu gani? Mwili wako wote ni mali yangu. Nitatoa njaa yako ya tumboni ndio ikuue. Mungu mwache wewe, ana silaha nyingi za kufanya. Ndio maana siku moja wakati mchungaji wanamcheka mtumishi mmoja, walimwambia ombea sadaka, ombea chakula. Nilikuwa namwambia mama. Nilimwonyesha kilipu ile mama. Alicheka sema ni mchungaji basi. Sema si uangalie yake sasa.
Anasema baba, tumalize akasema baba asante. Tunakwenda sema ombea chakula. Kwa mtu ondoka. Baba nakushukuru. Ninaomba kwako Mungu muujiza mkubwa ushuke tumboni. Ili chakula kikapitana muujiza mkubwa. Sema Ana mashaka. Haamini. Kwa nini? Amekwepa mishahara mingi, anajiuliza
Hapa chakula chenyewe nakula kwa muujiza. Wewe kujua mimi ndio na huyo mtu ana maana huyu. Akasema mtumishi, mimi nanicheka lakini nimekutana mambo mengi. Nimelisha vitu vya ajabu. Nisema sasa sikiliza, madamu moyo wako umeumia, acha tuumie wote tulie kwa Mungu. Hapo tuone. Alishuhudia makubwa mzee wa watu. Walipeperushwa mara wote kama upepo.
Mungu hatakuacha, hujamaliza kazi yake.
Na miaka 40 ufe. Miaka 50 ufe, 60.
Haiwezekani.
Na nisema hapa siku moja, kama nakumbuka siku ya kwanza kama sijaja kuzika. Hata ungemleta mtu hapa ungesema akufa kesho, tukiomba angeondoka akapona.
Atoka. Mimi siamini ugonjwa wa kubaki nikiomba na mtu. Siamini. Kwa nini? Namjua Mungu aliyeniita anafanya. Ili tuone kwa Mungu sasa ndio nakufundisha kukaa na Mungu vizuri. Kufanya ushirika na Mungu ili ukawe msaada kwa familia. Maana nakuambukiza ili ukaambukize familia. Natamani kila mmoja kawe daraja, akawe baraka kwa familia husika. Nyumbani kwako mtu akiugua mafua, weka mikono, omba.
Unauliza mafuta eti kikopo kimeisha mafuta, unaweza kukomboleza kikopo cha mafuta ya nabii wako. Yaani unakuta mafuta yenyewe yameisha hata. Nilisema tena, nilikwambia narudia tena. Yote mnayoona haya, hata wakitupinga, wakitushambulia watu tunakuwa masikini potelea mbali, lakini yote mnayoona mimi nikutahadharisha tena. Yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama.
Na walioamua kufanya kweli wapo. Mungu hana hasara. Mwangungulu akiacha kuisema kweli, atamuinua mbadala, atasema kweli. Mungu hana mipaka. Nikiacha ile kusudi la Mungu, nikasimama kwenye fikira ya kwako, Mungu hana atasema, atanipiga pembeni, nitaendelea kukaa tu. Kwani kweli kwa mtumishi wa Mungu alipogeuka, alipokengeuka, akaenda akamwambia, mtumishi wa Mungu Samuel, usihangaike, nenda kule kwenye mji wa Manase, kuna mtu anaitwa Yese, mtoto wake miongoni mwao kamtia mafuta aje mbadala ya mtu aliyekaidi. Sauli alijiona ni yeye kama yeye, alipopeleka maoni alikataa, alipokaidi akasema isiwe tabu, akasema najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme, lakini nitashindana naye kwa nini? Sina watu wengi. Acha. Akamuinua Nabii Samueli kwamba nenda kwenye mji wa Manase, kuna mtu mmoja maskini wa kutupwa anaitwa Yese, miongoni mwao kuna mtoto wake anaitwa Daudi, kampake mafuta huyo aendelee kukua kwa mfalme. Bwana alimuinua mwingine. Tukiacha kweli hii, tukitaka kumkomboa Mungu, Mungu hawezi kukomboa wewe mwenyewe. Wana Mungu, haleluya.
Kana Mungu vizuri na kutengeneza mazingira yako na Mungu. Unajua iko hivi, leo hii pengine uweze ukajua Mungu akupeleke kinipeka Mwanza. Mungu tukimaliza ibada hapa utaenda nyumbani kwako, nyumbani kwako na mimi nyumbani kwangu. Lakini ukiwa kwako kuna mambo utakumbana nayo. Sasa mafuta nabii wako kweli. Eti picha yangu ikae mlangoni kwako ndio izuia wachawi. Picha yangu kwa izuia wachawi. Mimi mwenyewe ndio nakuja hapa na baba napiga wachawi kwa maneno. Kwa nini siweke picha tu mlangoni? Hapo kuna bango kubwa pale. Siku moja aliingia kama mchawi hapo. Kwani aliogopa bango kule? Mbona aliingia hapa ndani?
Sasa unadanganya watu wao nabii. Yesu mwenyewe alisema ombeni bila kukoma. Wewe unamwambia, yani wewe unasema mtu asema paka mafuta. Kama Mungu,
Mtafute Mungu rafiki yangu.
Na kufundisha misingi yako na Mungu. Kana Mungu, mtegemee Mungu. Ukikubali kukaa na Mungu vizuri, yaani kama utaacha usanii wa ibada ukaamua kumwabudu Mungu kwa kweli,
aisee, iko raha ya ajabu. Yaani utakuta mipango yako inaanza kwenda.
Kile unachofanya kinakwenda, hautakoma. Mimi nilisema hapo niliomba, lakini leo hii angalia, nimekuwa msaada kwa wachungaji wengi, nimekuwa msaada kwa makanisa mengi, lakini hata waliofanikiwa wale wametangulia wamefika, lakini bado mimi niko hivi na kwa ofisini hapa
Ni mashahidi ukiwa kwangu. Tunajua hiyo kama huyu anaweza kutoa shukrani yake. Na hudumia watu wengi, lakini wao walikimbia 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 wakafika mahali wamefika kwenye ukuta. Kwa nini? Walikwenda haraka, hawakuangalia tahadhari njiani. Ndio yeye anazungumza kwamba hata kwenye safari, nilisema Jumapili, hata kwenye safari nikamaliza hivi, hata kwenye safari anayefika ni yule anayejua anakokwenda. Sasa wengi kama upako wa mafuta sio nini, hawajui anakokwenda,
ndio wanakwama njiani. Ndio maana nilisema yote tunayoona yana mwisho.
Alikuja Masapili wewe tikisa wewe. Alisema Loliondo, Mungu ameniambia mafuta ya nini, si maji si ya nini, yametoka si na nini. Watu walikwenda kule kwenye kikombe cha babu walikaa. Nani alifahamu Loliondo? Wakatengeneza barabara zikatengenezwa kule. Leo nani anasikia habari za Loliondo tena kuko kimya. Wanaozaliwa sasa wamesahaulika kabisa, hawajui. Kulikuwa na vikombe vya nini, wakainuka wengine mwaya bibi, mwaya walikuwa mta bibi, huko walisema kijana, si yuko Mabatini sema kijana. Vikombe wakaja, vikombe vya babu vilikaa. Watu wakaacha, wachungaji wengine na kona zao wakaondoka wakaenda kwa babu.
Wakapata vikombe vya upako. Alikuwa ni mchungaji mstaafu huyu, Mungu amemtokea. Alishindwa kumtokea akiwa mchungaji, alisubiria staafu na Mungu amtokee. Walienda watu walifia kule, kunyamaza kimya leo. Wanaenda kugundua kwamba ilikuwa ni uhuni, tayari wameshauzwa. Nikasema hata nao wanakuja na uvumi wao wote, wanaoshabikiwa na watu, mafuta yatakoma, watakuja wengine, watakuja si wa kuuza sabuni. Na nini? Nisema kabla mafuta ya upako kuna mtu alikuja na nani na slogan yao kwamba Biblia inasema nitawaosha kwa hisopo. Yaani kusema na hisopo akatafsiri kwa sabuni vile vile. Akaleta omo ya upako. Watu walienda kuoga, walikurupuka miguuni, walipasuka miguuni. Nikasema kwa sababu wana akili. Yaani wakaita omo nyingine kama maneno yako yasikiki, ili unapokwenda kwenye mkutano chukua tu omo ya upako, weka mdomoni, bugia omo, chukua na mswaki. Hebu niambie, kufuria nguo tu kwenye mikono na kuchukua mikono, alafu ndo kapigia mswaki. Yaani watu wajinga akili. Walileta omo, walichubuka masagamba kwenye mwili. Kwa nini upako? Si nabii amesema wakachubuka hao. Naye akapita, alivuma kwa sehemu yake akapita. Na wanakuja wasema anapita, lakini neno litabaki pale pale, pale pale. Mungu amekaa kwenye enzi yake milele. Atafurukuta shetani na manabii wake na vitu vyake vya kufanya, lakini bado sharti watu wake watasimama. Atainua mtu asiyemzani, atasimama atasema kweli. Nina maana hii kwamba mtegemee Mungu, kaa katika kusudi la Mungu. Biblia inasema wewe ni mwibari. Hata kama inaonekana ni dhaifu, anasema mwibari ni mtu dhaifu. Maana ni kama dhaifu, lakini una akili. Umekubali kujiwekea akiba ya kesho. Unajua maisha tusiozani, sasa tusiozani tutaondoka duniani. Maisha haya ni mafupi. Hata ukiishi miaka 100 utaondoka. Ukiishi miaka 80 utaondoka. Iko siku utaiacha dunia, ukapiga hesabu, ukasema acha nitafute maisha ya milele, maana haya tayari nayo tayari, nitafute maisha nisionayo. Tunakuja hapa kupeana joto ili kusaidia wewe kupeana joto, yani ili kupata changamko, kupata maarifa ya kushinda dhambi. Kwa sababu tunajua tayari maisha tulionayo tunayo tayari, tumeshayaona, tumeshazaliwa, tumekula, tumekunywa, tumeona mabaya na mema duniani. Kilichobaki ni kutafuta pale tunapokwenda. Alisema na kwenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo. Tunakuja hapa msiache kukusanyika, tunafundishana hivi ili tuitengeneze njia iliyo sahihi, tukafika kwenye lile jiji ambayo Yesu anatuandalia mbinguni. Natamani wote tulivyo hivi tukawemo pale, usiache mbingu. Naomba kwa jina la Bwana usikose pale, mwana wa Mungu. Dunia inapita, vyote vinapita, lakini Bwana tuandalia makao ya milele ambapo hakuna kuzeeka, hakuna kuona njaa, hakuna jasho kule. Ni vizuri kwenda pale, mwana Mungu. Hapa duniani tunaugua, tamani kwenda pale mbinguni. Dhambi inatusaidia nini? Jifunze kwa waliofanya dhambi mashuhuri, nao tumewazika tunao. Wameambulia nini zaidi ya historia mbaya? Na nikisema shetani hana jema, kazi yake shetani ni kumdhalilisha mtu. Hana kingine. Hata ungejipendekeza kwake bado. Tena ongea kitu sasa. Bado atakudhalilisha. Tusimame. Wana wa Mungu, haleluya. Kwenye kitabu kile cha ile Zaburi tuliposoma 6 mstari wa 5 anasemaje? Rudia tena kusoma mstari. Nataka tukaombe hapo tumalize.
Zaburi 6 mstari wa 5.
Ndio.
Ujiponye kama
Anasema ujiponye kama paa na Mungu.
na mkono wa mwindaji,
Na mkono wa mwindaji Ibilisi, ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Hata kama yako yeye usiku, huna njia nyingine kwa Mungu tu na Mungu. Endelea kulia kwa Mungu. Bila ombeni bila kukoma. Ni kusima na Mungu. Jenga msingi wa kuomba. Jenga msingi wa kukaa na Mungu vizuri. Mambo matatu yasiondoke kwako: ibada sana, kazi sana. Ibada na kazi huwezi kutenganisha, ni kama mguu wa kushoto na wa kulia. Tunafanya kazi sana na kumwabudu Mungu sana. Lakini jambo la pili, tunasoma neno sana. Jambo la tatu ni kutunza utakatifu kwa njia ya maombi na kuikimbia dhambi. Ukiwa hapo una heri wewe, ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Anasemaje?
na kama ndege katika mkono.
Na kama ndege katika mikono ya mtega mitego. Ujiponye.
Hebu tafakari kwa ajili ya unatamani kumwacha Mungu kwa jambo gani? Piga hesabu. Natamani mchana wa leo Yesu kaondoke. Ni kweli ugonjwa umekuchosha na hutaki kuona tena. Mwambie Mungu leo hii inawezekana. Tunaye Mungu hapa ambao yeye Mungu hayasiwezekana. Mungu hajawahi nyamaza. Aliyemuinua Lazaro kaburini akiwa ameoza, hatashindwaje kutoa ugonjwa wako unaokusumbua? Haiwezekani, si Mungu huyu. Alirejesha uhai wa mtumishi wa Mungu Doka, atashindwaje kusimama na wewe? Ni Mungu tunayemwabudu hapa. Hajawahi mwacha mwenye haki. Ni Mungu atazame mahitaji yako kwako mchana wa leo. Dakika moja tu. Biashara utafanya kumwacha Mungu kwa sababu biashara imesumbua. Hujamuita Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi no sorry nani kitabu cha kile cha Yohana 16 15 mstari wa 16 kwa anasema hata sasa hamjamuomba Mungu, hamjamniomba bado. Tulifundisha siku ile Mungu uliandika, usiandike kwa sababu uliandika. Anasema hata sasa hujamuomba Mungu, hamjaniomba. Anasema ombeni mtapewa. Anawaambia wanafunzi wake hata sasa bado hamjaniomba. Alijua bado juhudi ya kumuomba bado ni ndogo. Anawaambia wanafunzi wake hamjaniomba bado hata sasa. Niombeni. Yako kusumbua, hujamuomba Mungu sawa sawa. Hata kama uliomba lakini bado ongeza juhudi, Mungu atakuona tu. Usife moyo, Mungu yupo. Usife moyo. Ni kweli unaomba siku mara mbili, unashangaa ndoto mbaya bado zinakujia tu. Unaombeje? Unaomba kwa mashaka, hujui kwamba na Mungu. Haiwezekani kwa mimi na wachawi usiku wakati na Mungu na umeokoka. Haiwezekani. Si Mungu tuwe mabudu. Hata kama unaona hivi na umetunza takatifu, kuna mahala njia zako ziko sawa. Mungu anakuonya kwamba ujiepushe na yule anayemwona rafiki yako anayetumia anayezungumza habari za waganga kila siku. Acha kutengeneza mazoea ya urafiki. Mungu ana njia nyingi za kumwepusha mtu. Anaweza akazuia ulinzi ili tu akuonye. Anakuonya kwa njia nyingi wakati fulani. Si kwamba Mungu hajaacha kukusa, ameshindwa kukusaidia. Mungu hawezi kukuacha. Anasema sijawahi ona mwenye haki akaachwa. Mtumishi wa Mungu anasema nilikuwa kijana mzee, anaandika Daudi. Anasema sijawahi ona mwenye haki akaachwa. Mungu hawezi kukuacha na usiachwe na hata kuja kukuacha kamwe. Hawezi. Hawezi, hawezi, hawezi. Anasema mimi si mwanadamu hata nijute. Anasema mimi sio mtu hata nikaseme uongo. Maana alichoahidi Mungu ni hakika kwako, lazima kitimie. Alisema hamtakuwa mikia bali vichwa, ukawe kichwa. Kwenye mtaji ule ushughulika nao ukawe kichwa. Kama unalima ukawe kichwa shambani. Kila mtu kama kazi anayoifanya ukawe kichwa. Kwenye masomo ukawe kichwa.
Hata ukikuona unachelewa potelea mbali kwenye mshamba. Anasema mwenye akili, anasema ujiponye kama paa mtego mwindaji, na kama ndege kwa mtego kwa mikono wa mtega mitego. Jiponye nafsi yako Bwana Mungu. Mungu hajawahi nyamaza. Kuna mtu mmoja anampenda sana kwenye Biblia, alimshtaki kwa Mungu. Alipomuona Elisha akasema, Baba, hapa nimepata nafasi ya kujieleza. Alisema, najua mtumishi wangu alikutumikia, mume wangu alikutumikia kwa utumishi mkubwa sana. Tunajua wachungaji wakiondoka, waume zetu na wanawake zetu wanapata shida sana. Anabadili mtu mwingine, hajui mchungaji alitoka wapi na mazingira yakoje. Ataharibu kanisa vile vitu vya kwao. Yalimkuta mtu mmoja kwenye Biblia, mume wake ameondoka, alimtumikia Mungu kwa uaminifu, ameondoka, watoto wake wakabaki wanapata shida, na kwa sababu yeye kujiwekeza maisha yake yote, aliwekeza kumtafuta Mungu kama mimi niliwekeza maisha yangu yote kupata ile jengo mpaka nimefanikiwa hivi, bado mimi nimepanga niko hapa. Sasa itokee ndio nimeondoka, watoto nimewacha nyumba ya kupanga na hangaika. Iko hivyo na Mungu. Nilimpata mtu wa Mungu alipofika kwenye mazingira yale, akasema, Bwana, mtumishi wako ambaye ni mume wangu alikutumikia kwenye mazingira mengi, lakini sasa amelala ameondoka, na mimi nikaenda kufanya vibarua nikashindwa. Leo hii kwa njaa nikaenda kupa mahali, watoto wangu wanataka kwenda kwa watuma kule, yule bosi sema tuishiane tuishiane, ndipo watoto wako wakawa watuma kazi, wakawa wafanya kazi kwangu, wakawa watuma wangu wanisaidie. Moyo wangu unaniuma kwa sababu watoto wangu waliwekeza baba yake, baba yao, watoto hao baba yao alifanya kazi kubwa ya kumtumikia.
Mungu wako aliyekuita Elisha, aliyekuita Elisha, leo anakwenda utumwani, nifanyeje hapa? Elisha alipoingia kuomba, huruma zikamjaa Elisha. Anasema Mungu wangu si dhalimu, anasema hata ikumbuka kazi yako, si mwanadamu hata kaisahau kazi ya mtu. Akasema mama, hata kazi yako sasa Mungu hajawahi sahau kazi yako. Akasema na nini mama? Akasema nitatuma mafuta kidogo tu. Akasema yatosha kuleta muujiza mkubwa, kazi na vyombo vingi. Akaenda kuleta vyombo vya kutosha, vile vyombo watu wakaenda utumwani tena, hawakuenda utumwani. Elisha aliingia, aliomba, yale maombi yalimgusa Mungu, akakumbuka kazi ya baba ya watoto wale, akasababisha mafuta yajae ndani, njaa ikaondoka, ukame ukaondoka, lakini bado mtu kujieleza. Mungu anachokitaka anataka ujieleze shida yako, anaijua Mungu kabisa. Anachokitaka wewe ujieleze kwa Mungu, ndio amekusimamisha ili ujieleze kwa Mungu. Shida yako anaijua. Oh, naye si anajua maisha yako. Anachokitaka ujieleze kama yule mwanamke alivyojieleza. Jina lake kaondoka. Taji yako ondoka. Mungu akupe mtaji wako mchana wa leo. Magonjwa yaondoke mchana wa leo. Chochote cha kupitia kikaondoke. Bwana akutazame, mwana wa Mungu. Akutazame, akutazame. Aliyemtazama yule mwanamke mchana akutazame na wewe. Oh, iwe zamu yako leo. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Ile agano yake ya Kalvari, agano yake ya msalaba hairejei tena, kukumbuke. Oh, Yesu sitokusahau wala sitokuacha wewe. Katika Isaya 49 anasema, je, mtoto au mama anaweza kumsahau mtoto wake, asimnyonyeshe, asimhudumie? Hapo majibu yetu mwanadamu, yawezekana mama akamsahau mtoto. Tunajua kuna mama wengine wakati wanafinya watoto bila sababu. Amemchelewesha chakula anamfinya. Sasa Mungu anasema yawezekana mama au mzazi akamsahau mtoto. Anasema lakini si kama nilivyo mimi Mungu. Katika Isaya anasema mimi sitakusahau wewe. Nimekuchora kwenye viganja vya mikono yangu. Oh, maisha yako mikononi mwa Mungu. Asikusahau Mungu mchana wa leo. Akukumbuka maombi yako. Usimwangalie jirani yako, omba wewe. Mtazame Mungu wewe. Mimi nitakuombea wote kwa ujumla, nitaombea wote kwa ujumla. Lakini wewe jieleze kwa Mungu. Mimi nitapita kwenye maelezo yako. Bwana asimame na wewe. Anasema haya, njoni tusemezane. Semezana na Mungu. Tunapokuja kanisani tunakuja kusemezana na Mungu. Hebu tukamwambie Mungu, sema asante Mungu. Umenipa maarifa. Nami nasimama sababu zamu yangu. Nina machache ya kukueleza. Umesema njoo tusemezane. Nami nimekuja kwako Baba. Nisemezane na wewe. Uliyemsikia mjana yule hata ukamsaidia hakuishiwa tena. Nami nina shida kwangu Baba. Wewe unajua shida yako, nenda kumwambia Mungu. Nenda kaombe peke yako sasa. Mwende Mungu peke yako, mimi nikuombee. Mwambie Mungu peke yako. Hatutegemei mafuta ya upako. Tunategemea nguvu ya Roho Mtakatifu tusaidie. Hatutegemei chumvi. Tunamtegemea Mungu aliye zaidi ya chumvi. Tunamtegemea Mungu aliye zaidi ya mafuta ya upako. Tunamtegemea Mungu aliye yote katika yote. Rima pakanama ya masayana maka ribaba sayana mako ropo sayana makaya harababa. Oh Yesu Bwana mema. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ushikae magano rima saka maka ya baba rama sayana maka robo kosanama ibaba sayana maka. Watoto wako Bwana, naita neema juu yao, naita neema juu yao, naita neema juu yao, wasaidia hawa wengine Baba wana changamoto ya mateso. Oh raba saka rima mako raba ya masaka na mako riba baba robo ya baba.